Yangu yani mimi nilikuwa naongea naye vizuri na wifi yangu hapa singeweza kuondoka hapa nyumbani bila tatizo lolote. Inaonekana hapa kaka kuna chanzo cha wifi kuondoka. Nataka uniambie vizuri. Wifi kaondoka, kuna nini katikati yenu kinachomsibu wifi aje agome kule kwao akatae kurudi hapa nyumbani? Niambie. Yaani nataka uniambie. Yaani na wifi kama hatarudi hapa nyumbani, mimi na wewe maelewano ni hamna. Namtaka wifi.
Vita ya ndugu, vita ya ndugu.
Ila nitaka kuharibu kila kitu hapa. Sijui ningewaambia kwamba kweli ni wao ni wana ndugu kabisa, niwaambie ukweli kabisa jinsi walivyo, sijui wangenielewa vipi. Yaani hapa nitaka kumwaga mchicha kwenye watu wengi jamani, maskini ilali hivi mimi hivi nielewa au ni kweli yalitoka kinywani mwangu pombe hizi? Naye mjomba wangu BK sijui ameligundua, sijui hajaligundua kama wao ni ndugu, maana namfokea kila wakati, hajui kwamba ni ndugu wa damu. Lakini sasa ila mjomba nani Makalio, mpaka nimtafute nimuone, niongee naye, kwa sababu wao hawafahamiani kama ni ndugu wa damu. Naye shemeji yangu Makalio amekaa muda ameitunza hii siri.
Dadangu, kama nilivyokuambia, unajua wewe unasema wifi sawa ni sahihi, lakini nimeenda nimemfuata kwao pale. Nikamwambia mke wangu rudi nyumbani. Rudi nyumbani. Sasa hadi watu wananicheka pale. Yaani wananicheka sana. Nimelia ni wewe, mdogo wangu hata ungekuwepo ungenionea huruma. Unajua barabara hadi chini. Yaani naikumbuka ile siku. I say, naikumbuka sana. Maana najilaumu kwa nini nilienda, yani nilimfanyia nini mimi? Hadi kunifanyia vile. Kwanza ni cha ajabu akanipiga, we. Mdogo wangu mimi nakuomba tu. Tusiongee sana. Naomba ile wifi tuliache.
Yaani kaka mimi hapo sielewi. Yaani katika maneno yote hapo uliongea hakuna linaloniingia akilini kuhusu swala la wifi yangu. Yaani wifi haiwezekani hapa nyumbani aondoke ni hivi. Yaani aondoke hivi vikavurugu. Kumbuka nitoka wazazi wetu wametuacha, yani hadi ukawa wifi amenilea mimi kama mtoto wake. Leo hii nakuja hapa nyumbani unaniambia wifi hayupo. Mbona nilipokuwa chuo hujanipigia kwamba wifi kaondoka hapa nyumbani? Kaka, yani hapo mimi sikuelewi kuhusu swala la wifi. Yaani wifi mimi hapa nyumbani namtaka. Yaani namtaka wifi kaka, yani fanya ufanyavyo wifi arudi nyumbani. Na unajua mimi wifi ni kila kitu, nilikuwa naishi naye kama mama yangu, dada yangu, yani jinsi nilivyokuwa naishi naye yani. Mimi kaka wifi kweli, yani fanya juhudi zote mrudishe wifi hapa nyumbani. Kama unavyojua wifi tulikuwa tunaishi vizuri, tulikuwa tunaishi kama wanafamilia, na unajua kwamba yeye mambo madogo madogo mimi alikuwa ananisaidia. Kwa kaka, kama kuna uwezekano nenda kamuombe wifi arudi nyumbani. Wifi alikuwa ni mtu mzuri, alikuwa ni mtu mwema, hata nikiwa chuoni unaelewa jinsi gani nilikuwa namueleza shida zangu, ananisaidia. Na wewe mwenyewe unajua ndani mkiwa wengi tulikuwa tunaishi vizuri. Kama wewe kaka unaona jinsi tunavyoishi kwenye hili nyumba huko peke yako, yani upo mpweke, wifi umemwacha huko. Unajua maisha ya kuishi wawili mnajengana, kuna vitu vinaendelea. Ukiwa peke yako vitu vingine vinasimama, haviwezi kuendelea bila mwenza wako.
Sasa dadangu, talifanyia kazi hilo swala kwa sababu umeongea kweli, nimekuelewa.
Basi sawa, acha sisi tuende. Nitakuja tena siku nyingine kukutembelea. Maka nitaka nije nikusalimie kwa leo naishia hapo. Kwa si tunaenda.
Dadangu, unaenda wapi? Au nimesikia vibaya? Eti. Sasa mimi nitegemea umekuja tunabaki wote na hapa hapa kama unavyoelewa.
Kaka, mimi nimefikia pale nyumbani, huo nitaenda kuishi pale nyumbani, hata usiwaze.
Dadangu, sijakuelewa vizuri. Unajua unasema umefikia nyumbani. Eti. Yaani mimi nitegemea mlivyokuja hivi wote wawili tunaishi hapa hapa wote. Sasa lakini unasema unaenda kuishi kwenye jumba ambalo hajaishi watu lini dadangu. Kweli? Yaani bora kabisa bora. Ungeenda hata kule kwa Agnes kule. Kwa dadangu kule chini. Na lakini unafikia pale kwenye jumba ambalo hawaishi watu kabisa pale? Hapana, bora ubaki hapa dadangu. Kama vipi hapapende hapa basi bora uende kule chini kwa Agnes. Unajua kuna watu wanaweza kanifikiria vibaya sana. Yaani wewe utoke hapa uende kuishi kwenye lile lijumba lile kabisa lile. Yaani cha kwanza yaani ukisema li safi ni chafu kabisa, li chafu kabisa. Eti.
Yaani watu wanaweza kaamini kweli sisi tunagombana. Kwa njia hii? Hapana. Dadangu, kama unaniamini basi usinizalilishe mimi kakako. Nakuomba sana dadangu. Sawa? Nakuomba sana dadangu. Fanya tuishi yote hapa hapa.
Vita ya ndugu, vita ya ndugu, vita ya ndugu.
Ah, babu. Yaani hapa babu, njaa inaniuma. Njaa inauma babu. Hamna tabuku huko babu. Ah, babu, njaa inaniuma babu.
Wewe kijana wewe. Hivi mimi sikukatia za mibange bange hiyo. Yaani wewe toka umeacha shule, kazi hutaki kunisaidia, hata msaada wote kwako ni kama sawa na mbwa. Bora mbwa koko naweza nikafuga, lakini sio mtu mpumbavu kama wewe. Mibange mibange tu toka nimekukataza vikundi vikundi vyako hivyo. Lakini wewe unaniona mimi kama nyama ya nyongeza na utanikumbuka. Mimi hapa sina hata kikombe cha chai, hata pombe. Nimekaa hapa nasikitika. Kuna mambo mengi yani yako kichwani nimepanga, lakini sasa wewe tena unaniletea mzigo juu ya mzigo. Wewe mtu gani uliyekuwa umelani wewe? Nani aliyekulaani? Nitegemea kwamba ni msaada kwangu, kumbe ni mzigo. Shetani wewe. Sultani kafiri, mjukuu wa shetani.
Mzee, mimi nimekuja hapa kistaarabu, naomba buku, unaanza kuniambia habari zako sijui. Sasa mzee, mimi bado nimekuomba kitaratibu. Ah, mzee unazingua. Mzee, yaani ndio hapo panapofeli mzee. Yaani jana nimepita ule mtaa kina BK. Na simuelewi, ananiongea hizo za habari za shuleni. Ah, yaani BK simuelewi. Kwa nitafikiri ndugu yangu ananichunga chunga. Hizo habari za shuleni sizitaki. Kama shule nimeacha, nimeacha, sitaki shule.
Hujui BK ni ndugu yako ambaye ni mjomba wangu mimi. Ana uchungu na wewe kama nilivyokuwa na uchungu mimi. Wewe mtu gani? Tumegharamia gharama zote, lakini wewe unakuja kukatisha masomo kiupumbavu pumbavu, kiuzembe uzembe, kusudi kwamba ujiunge na makundi yasiyoeleweka ya wavuta bange. Naye pale tulikaa kikao na yeye akiwepo, na mimi nikalalamika kwake kwamba bwana nisaidie, afu wewe unamuita blaza blaza. Ni blaza yako wewe? Yeye aniite mimi mjomba, wewe uniite babu, wewe umuite yule blaza. Sijui blaza blaza.
Ila mimi kwanzia leo mambo ya shuleni sitaki. Sio kila naponiona shuleni, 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 shuleni. Ah, hayo mambo mimi sitaki bwana.
Na usela wako huo huo, nakwambia tena umeshalaaniwa. Yaani siku tatu tu umebadilika, umekuwa yani shetani kabisa. Wewe mtu gani wewe?
Vita ya ndugu, vita ya ndugu.
Mzee, ndio ulivyotukuta pale na kijana wangu pale. Kwa kidogo tuna kauli ambayo inatupishanisha kidogo sana. Lakini bezee ulivyotokea wewe pale ukasema sijui kuna kauli moja ulitamka pale ukasema nyinyi ni damu moja. Sasa mimi nikajifikiria kwa haraka haraka. Yaani kuna kitu kinanitekenya kabisa.
Sawa. Nashukuru nakuja kuniulizia jambo kama hilo. Ina maana limekuingia kwenye ubongo wako na utashi wako. Kwa sababu nilivyotamka vile, nyie ni wanandugu. Kwa sababu mnatoka sehemu hii moja, mko sehemu moja na mnataka kuuana nyie wenyewe. Hivi hamfahamiani? Wewe kijana, huyo kijana wako huyo angekuja naye ningemuonya. Mimi mzee wa busara. Kwa hiyo naomba kama kitu kimekukwaza, bora mkutane mje hata hapa kusudi tuyarekebishe yawe shwari. Sasa mkirumbana, je, mkipigana na kuumizana?
Unajua mzee unavyoongea hivi ni kama kweli, yani hicho kitu kwa kama ni jinsi nilivyokichukulia mimi ni kifasaha, maana yake ulivyosema ni kitu hichi kimoja, damu moja. Unajua ile ilikuwa inanisumbua sana. Lakini sasa unasema nikachukulia kama vile umesema natoka sehemu moja. Yaani maana yake kijiji kimoja ni wa hapa hapa wote. Si ndio? Kumbe kuna maanisha kwamba sisi hapa wote ni damu moja kwa sababu tunakaa sehemu moja na ni majirani tunaonana. Sawa sawa, lakini bado ni yani bado unajua kwa haraka haraka na yule kijana bado anajifikiria kwamba mzee amesema damu moja. Ndio ulivyoondoka pale ulituacha pale kwa tumeachana. Tuna mama mawili pale, kila mmoja anashika lake, afanye hichi afanye hichi. Bado akiwa akijalika chochote kile. Kwa ndio hivyo nikaamua leo nikuite tuongee hapa nijue bei zako kwamba inakuaje. Kwa nashukuru kwa ushauri wako, maana pale ni kama wewe nawe ulitutoa kwenye muda ambao tulikuwa tuko nayo.
Basi sawa mzee, mimi nimekuelewa. Na hata kwa tuachie utata, lakini sasa nimekuelewa, nashukuru sana.
Haya, nashukuru sana.
Ila samahani kwa usumbufu.
Sawa sawa. Hamna tatizo.
Eh, na samahani. Haya, sawa.
Ila mpataneni.
Haina shida.
Umesikia? Mkashikane mikono.
Limeisha hilo mzee. Nashukuru sana.
Vita namchukia mfanyakazi kisa mapenzi. Bosi anamchukia mfanyakazi kisa mapenzi. Kukwepa uwezi, ni kama mwezi, ni kama uterezi. Oh, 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 oh. Binadamu ae, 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 awasomeki ae.
Ah, kijana wangu. Ah, boss. Nakuona umechili hapa nini mwenyewe?
Ndio.
Vipi? Safi. Uko poa kabisa?
Safi kabisa.
Ah, naona umepoa nini hapa? Njoo tugonge ndizi kwanza hapa.
Ah, kweli.
Chukua ndizi hapa nini?
Nashukuru. Nashukuru.
Tuendelee kupata vitu vitu hapa kidogo kidogo nini?
Karibuni.
Ah, asante.
Habari zenu?
Ah, salama kabisa. Kijana, yale yameisha. Endelea kula ndizi, bwana, unakula kidogo kidogo kijana wangu. Kula ndizi.
Asante bosi.
Eh, yale yameisha yale. Maana unajua tena. Babu.
Abe.
Ah, shilingi ngapi?
200 200 kaka.
Aha. Sasa kijana nkula.
Karibuni.
Vipi lakini?
Nashukuru safi.
Mdogo wako mzima?
Mzima tu.
Naye nasikia amekuja sasa alafu sijamuona hapo sasa.
Mdogo wangu yule ambaye alikuwa anasoma. Amekuja majuzi kati.
Aha. Okay.
Na
Alafu unavyoondoka uchukue na matunda. Chukua hata matatu hapo.
nashukuru. Asante bosi. Sawa.
Sawa. Ah, alafu jana nimesahau. Alafu na kesho inabidi uje pale. Sawa, kuna kazi inabidi nikupatie.
Nashukuru bosi.
Eh. Kuwa na amani kabisa.
Asante sana. Asante.
Yaya yameisha kabisa, relax kabisa.
Asante.
Sawa kabisa.
Sawa.
Sasa muuzaji, naona naandaa madikodiko.
Na Mungu, asante Mungu.
Sasa mdudu ndo shilingi ngapi?
Vita namchukia mfanyakazi kisa mapenzi. Bosi anamchukia mfanyakazi kisa mapenzi. Kukwepa uwezi, ni kama mwezi, ni kama uterezi. Oh, oh.
Hey, dogo Mwakitambilo vipi? Goga bwana.
Oya dogo nitakuzingua.
Bonga na wewe bwana mdogo ni Mwakitambilo, Mwakitambilo wewe. Nimeshika kaepo hapa nimetoka kununua hapo juu. Naona njaa imesha kushika, angalia katumbo karibu kushika.
Oya, afu wewe mazoea nahisi umeanza kunizoea au si? Unaniweka mimi bibi yako. Hivi unajua nafikiria nini hapa? Au nafikiria kuandika andika tu kama wewe. Oya. Afu usio kaniweka jela bwana. Ondoka hapa. Siongei na wanafunzi mimi.
Mwenzako sipo hivyo. Mbona ulikuwa unakuja tulikuwa tunaongea kama kawaida. Tukigombana ulikuwa unakuja tunaongea kama kawaida. Sasa wewe umeacha shule tu. Haukumbuki maneno ya shule mwenzako nilikuwa nakufariji hata ukirudi shuleni na kupitia nasema mwalimu leo hajaita majina. Sasa wewe unanikaripia mwenzangu. Hata siku hiyo nakumbuka mwanangu ulinivimbia hivi hivi. Sasa hivi hata nimekuja kuona nivimbia. Mimi mwenzako nataka urafiki uendelee. Ah, ngoja kwanza hata nikupe tu story tatu hapa. Ngoja kwanza nikae kidogo.
Afu wewe dogo, usinishike, sitaki utani na watoto mimi.
Sasa nini na wewe sasa nini wewe?
Ah, sogea huko. Sogea huko bwana.
Unanivimbia nini wewe?
Ah. Oya. Unaniweka mimi shangazi yako au si?
Nini sasa? Shangazi yako nani eh?
Oya. Unaniweka mimi bibi yako eti. Sasa ukikaa hapa nipe story za maana. Kwanza tusifike mbali, usinipe stories za nini nini. Vipi kale kademu kangu ka shuleni? Nani anakamiliki nikamzingue? Maana yaani sitaki utani sana mbele za demu zangu.
Cheki unavimba wakati hujawahi toka naye. Kuna sasa nikupangilie, kuna jamaa amekuja, huyo anatoka naye. Umetoka wewe kaanza kutembea na jamaa wako.
Alafu wewe umeanza kuvuta ganja au si?
Sio acha shule sasa.
Wewe atakuzingua alafu wewe. Yaani wewe kwanza anaitwa nani huyo jamaa? Alafu mimi nikimkuta ase hivi ananijua kwamba mimi naitwa nani? Naitwa Mwakitambilo Mnyama. Oya, sicheki na kima. Ameisha. Kampe taarifa nikionana naye mwambie amekwisha. Sitoe macho.
Vita ya ndugu, vita.
Mzee Guta, nimesikia una shida na mimi. Je, kuna nini? Una shida gani? Ameniambia mwanangu. Je, kuna shida gani Bwana Guta?
Yaani mwanao sijui wengine mnazalia wakiwa mwezi wa ngapi, afu huyo mtoto mnamuita mtoto toni, mwanao huyo anadharau, Yaani amekuja kunikunja mimi hadharani mbele za watu. Yaani kunidhalilisha na ndevu zangu zote hizi. Kweli kabisa mimi na ukubwa wangu huu. Kweli kama kweli usipofunzwa na mama yao utafunzwa na ulimwengu, na ulimwengu upo. Na mimi niko tayari kwa ngumi, hata kwa kupiga na matako, hata kumtemea mate. Yaani mimi nakwambia hivi, huyo mtoto Tony ameshindikana. Na kama ameshindikana atafia jela. Mimi kwangu nafika. Ili aelewe kwa BK mimi ni mjomba wangu kabisa, yani ambaye ni mtu wa karibu sana, ambaye hata mimi kwangu anaweza kaishi. Afu lakini mimi ni dharau ya kutosha kama nyama ya nyongeza. Eh? Anawazaje yeye mimi? Yaani mimi kweli warai mtume. Nazika hapa chini. Kama taendelea mimi tabia kama hizo za ajabu ajabu. Wewe ni shemeji yangu. Mimi nakuheshimu sana. Nakuheshimu sana. Natoka tumeanza hatujawahi kudharauliana hata kui. Lakini nashangaa wewe mwanao sijui umezaa nyoka, sielewi. Sijui ndugu gani ambayo limekaa katikati yangu mimi na wewe, tushindwe kuelewana mimi na wewe.
Ndugu yangu, wewe hajui kwamba wewe ni mjomba wake? Ana shida kukuelewa wewe. Wewe ni mtu wa kukuelewa kabisa, kwa sababu huyu Tony mimi nashinda kumuelewa, lakini nitajaribu kumnyamazisha na kumfundisha ili apate kukuelewa, kwa sababu wewe ni mzazi. Wewe ni mzazi. Kwa nini akusumbue? Kwa nini akusumbue huyu mtoto? Tafadhali, nitajitahidi kadiri ya uwezo wangu ili niweze kuzawazisha jambo hili liwe safi. Usiwe na wasiwasi. Mengi nimegundua juu ya huyu mtoto Tony, kwa sababu ni mengi matatizo mimi nimeshayagundua tu baada ya kuyasema. Huyu mtoto nitegemea kwamba huyu mtoto atakuwa vizuri, lakini ametapanya mali, ametapanya. Lakini mimi bado naendelea kutoa ushauri kwamba huyu mtoto itafika sehemu mambo yatakuwa mazuri. Naomba Mungu akusaidie, shusha roho yako ikae vizuri, ikae vizuri, sawa. Nafikiri kwa haya utakuwa umenielewa na haitaleta shida.
Mzee Makalio, unaweza ukanifundisha mimi? Umeshindwa kumfunza mtoto. Umesikia? Unataka kunipaka mimi mafuta kwenye mgongo wa chupa kwamba utakaa naye utamwelekeza. Unaona? Utamwelekeza wakati umefunza wewe mwenyewe. Wakati mimi nitegemea kwamba tumpeleke maadilisho ndo akajifunza, ambako kuna watu ambao wanafundisha maadili. Sio maadilisho tu, ni maadili ya kwamba mtu arudi akiwa amekomaa akili. Wewe umekaa naye miaka nenda rudi mpaka linakuwa na ndevu, lakini wewe mtoto wewe unalea kama makina sijui. Maana saa hizi sasa ameonekana kama amekuwa koboko. Ilikuwa nyoka ndogo, saa hizi sasa anasumbua mitaani. Hata sisi wazee hajui kwamba tumezeeka, tunajikongoja, lakini bado yeye anatuweka kama hayawani.
Asante. Nashukuru. Nashukuru baba yangu. Mimi nitamrekebisha, nina imani wazi kwamba haya mambo yote hayatatokea.
Nakwambia tungempeleka kule maadilisho, ndio kuna vyoo vya utukutu. Yule mtoto ameingia kwenye utukutu.
Unafahamu? Ni safi sana. Ni safi sana, lakini safi sana.
Hapo sawa, hapo sawa. Ehe.
Lakini ninachotaka kukifanya ni kwamba ndio kama ulivyosema kwamba mtoto mleavyo ndivyo kwavyo, lakini imefika hapana, haitakuwa hivyo.
Ehe. Ehe. Ehe, kwa hiyo wewe umeweka kama yai kwamba atapasuka tu. Tukimgusa kiholela atapasuka tu.
Hawezi, usipate shida.
Hawezi kivipi? Sasa mimi na wewe tutakunjana.
Vita namchukia mfanyakazi kisa
Binadamu
ae ae ae
awasomeki
ae ae
we binadamu
ae ae
aweleweki.
ae ae.
Ya mtoto Eze, Tony Master, Oya, Kevi, Bosi, BARAASAJE, BKMAN, Lapcha, Zio